Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Sabasaba na leo ni siku ya 8 tangia sherehe hizi ziwe zinaendelea kwenye viwanja hivi vya Sabasaba, na hapa tuko na msanii mkali wa muda wote wa Singeli anaitwa MC Balaa. Balaa, mambo vipi?
Da, safi kaka.
Noma sana.
Mungu anabariki kaka.
Nimeona performance ya dakika kadhaa lakini amazing sana.
Ya kabisa. Si unajua tena wazee wa mchaka mchaka.
Ni vitu gani unakulaga kabla ya kufanya performance?
Hamna bwana, mimi sili. Mimi nakula ugali tunashiba. Nili nije nipate nguvu ya kuja kufanya kazi.
Sawa. Ulipokuwa unaivamia stage kwa mara yako ya kwanza kabisa Sabasaba hapa, jinsi ambavyo ulikuwa unaona vibe la washikaji ambao wako mbele, mashabiki, nini kilikuwa kinakuja kichwani kwako?
Hai bwana, kwanza mimi nimeenjoy sana na sikutegemea kama nitakuta watu wana vibe kiasi. Si unajua kaka Sabasaba wanakujaga watu wa aina fulani hivi, wa mama, watoto. Kwa hata kama ukitegemea pale utaimba mambo ya chula chula pale watu wanaweza wasinanili sana, lakini mimi sijategemea kuona vile watu wameimba na mimi wamenipokea vizuri, wamenifurahia, wameimba, wamecheza, so watoto so wakubwa. Kwa hiyo mimi nimefurahi, nimeenjoy.
Leo A-list ya wanamuziki wa Singeli wametajwa sana hapa, Dulla Makabila, Meja Kunta, wakina Kibdene na wengine wengi wametajwa ambao wataperform siku ya leo. Hakukupa wasiwasi wowote kwamba labda kuanza kwako yatapokuja itakuwa balaa zaidi?
Ah, hapana kaka, hamna mtu alionipa wasiwasi. Mimi mwenyewe Balaa kaka, au jina langu lioni. Balaa kama ni balaa popote pale, balaa ni balaa tu kaka.
Ni mwanamuziki gani wa Singeli ambaye wewe huwa unamsikiliza pia kwa kuongeza ufanisi kwako kwenye muziki wako na karia yako ya muziki, kwa sababu unapokuwa unapambana kwenye mapambano kuna mtu ambaye lazima utakuwa unashindana naye kama vile ambavyo mbio za riadha zilivyo.
Mimi nawasikiliza wasanii wengi sana. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiliza muziki. Kwa nawasikiliza wasanii wengi sana kaka. Mimi napenda kuwasikiliza watu wote, ni tofauti. Mtu akiachia nyimbo mimi ndo mtu wa kwanza kuisikiliza, iwe Bongo Flava, iwe Singeli, ndo nipo hivyo.
Nimeona jinsi ambavyo Dr. Mapana alikupokea kwa haraka sana na upendo wa hali ya juu kuonyesha kwamba baada ya kutoka kuperform yeye amefurahia kile ambacho amekiona. Labda alikuambia nini pale mlikuwa mnazungumza?
Ah, hamna, Dr. Mapana ni baba yetu, si unajua yule ni mzazi wetu sisi kwenye upande wetu wa sanaa yani. Kwa hiyo pale tu alikuwa amenipokea tu na amefurahi kuniona kwa sababu pia hakutarajia kuniona, kwa hiyo amefurahi kuniona pia hivyo tu.
Na
Speaking hapo Balaa, umesema umezungumzia kuhusu rika pale, umesema kuna wamama. Umeachia ngoma haina hata wiki, umeiperform pale, watu wamevibe kinoma noma. Unafeel vipi kuna umeachia ngoma kama hivyo haina muda mrefu, afu watu wanaruka yani wote kwa pamoja?
Haya bwana, mimi nimefurahi sana, ndo narudi pale pale kama nilivyosema mwanzo, unajua sikutegemea mimi mwenyewe kama watu watanipokea kwa namna ile. Mimi nimefurahi, nimeenjoy na nawashukuru sana. Sababu nyimbo yenyewe ukiangalia na siku mbili tu ile, lakini watu wameimba pale kama wanaijua, japokuwa hawajaikariri vizuri, lakini wameimba nyimbo, wamenionyesha kwamba tuko pamoja na wewe msanii wetu.
ni vitu gani ambavyo huwezi kufanya kwa sababu tu umekuwa star?
Ah, kaka, katika msanii ambaye haishi kistani, mimi naishi maisha yangu kaka. Mimi naishi maisha yangu, wananijua mimi watu wengi mtaani, mimi naishi maisha yangu. Kwa hiyo mimi kila kitu naweza kukifanya kulingana tu na nafasi ya hicho kitu na uhitaji wa hicho kitu kinahitajika kifanywe vipi.
Miaka kadhaa iliyopita tupige story kwenye Mpaka Home na ukasema uko karibu kuoa. Ushaoa?
Bado bwana, da wewe acha.
Nini kinasumbua?
Hamna, tunaoa kaka.
Ni wewe ni yeye?
Mimi tunaoa.
Na
Hivi kwa nini Balaa wasanii wa Singeli hivi kuweka mahusiano yao public wanakuwaga sana changamoto?
Ah, wengine hawapendi tu kufuatiliwa fuatiliwa na nini.
Speaking hata wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Balaa ashaweka mahusiano yake lakini hakutaka kumtaja jina, lakini mpenzi wake yuko nje ya nchi.
Kaka.
Balaa, tujibu hilo swali ndugu yangu.
Mheshimiwa. Nakuja mheshimiwa sana, nakuja.
Umemsikia Gabi?
Nimesema
Balaa ashawahi kusema mpenzi wake na tukampigia simu akaongea na yuko tayari kabisa kuoa, na nikadhani saizi atakuwa kashaoa, lakini mpenzi wake bado yuko nje ya nchi. Nini kina tatizo yeye kumuoa?
mimi nitaoa kaka, muda ukifika nitaoa. Nimeshamwambia binti wa watu anajua, wazazi wake wanajua, nitamuoa. Natafuta hela.
Kuna moja ya ngoma ulimwandikia.
Mtanichangia?
Au ndio hiyo uloachia?
Mtanichangia?
Ilikuwa inaitwaje?
Hapana, Ah, jamani, hebu mwacheni apumzike kwanza.
Ilikuwa inaitwaje? Sikasuku si.
Acha, acha.
Hadi yenyewe kabisa baba.
Bana Balaa MC hapa Sabasaba anakwepa swali Neno lako moja, piga hata kapela moja kwa mashabiki zako bana. Piga hilo kasuku.
Ah, Kasuku. Kasuku ndege mzuri, umepeperuka ulipokwenda sipajui Kasuku we. Bwana kwa.
Hayo umemwimbia baby. Mmoja kati ya watu mashuhuri Balaa MC, mkali wa Singeli wa misimu yote hapa Sabasaba, baada ya kuperform show kali kinoma noma, na ameweka hadharani kwamba muda ukifika basi ataoa, lakini mpenzi wake yuko nje ya nchi. Na uzuri kwamba Balaa ni mmoja kati ya MC ambaye anatoa hit Kwa hit na anapopanda kwenye stage kama ambavyo jina lake lipo. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi na Gadizo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.